Baada ya video ya inayodaiwa ambayo ilikuwa inadaiwa ni ya Askofu Gwajima wa Kanisa la Ufufuo na Uzima kusambaa katika mitandao ya kijamii na kuzua taharuki kwa wafuasi wake pamoja na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimwamini na kumfuatilia askofu huyo, hatimaye uchunguzi ulikuja ukafanyika na hatimaye siku ya leo Aprili, siku ya leo Mei 16, Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola ametoa taarifa kuhusiana na uchunguzi wa video hiyo na kubainisha kwamba video hiyo, uchunguzi umefanyika kuwa video hiyo ya ngono inayodaiwa kuwa ni ya Askofu Gwajima wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Tanzania Joseph Gwajima ilitengenezwa na watu. Mei 7 mwaka huu kuna video iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na watu wasiojulikana ikionyesha mtu anayefanana na mchungaji huyo akiwa na mwanamke asiyefahamika katika eneo la faragha. Akizungumza na Mwananchi jana, Lugola alisema kuwa polisi wanahoji watu wawili kuhusiana na tukio hilo na uchunguzi bado unaendelea. Video ile ilitengenezwa, alisema Lugola alipoulizwa na mwandishi wa gazeti la Mwananchi. Kwa hiyo taarifa hii ya video ndio ilikuwa inadaiwa kwamba ya ngono ni ya Askofu Gwajima, sio ya kwake, bali imetengenezwa na watu wasiojulikana, na mpaka sasa hivi watu wawili wanashikiliwa kutokana na tuhuma za kutengeneza video hiyo.